Na mmepiga kura ya msingi sana kwa wabunge wengi kuchagua kuendelea na ushirika ama wanachama wa upande huo na sio kujiunga na Urusi. Inaonekana kwamba yako mataifa ama wako baadhi ya viongozi ambao wanatamani kwenye mataifa mengine kama Moldova ambavyo imeamua mpaka kuingia kwenye kupiga kura kuamua wapi ni wapi, wapi ni wapi. Wanatamani kumbe yako mataifa yanatamani kwenda upande wa pili, lakini bado kuna ushawishi kutoka Ulaya.
Yes, kwanza ukisoma siasa za Ulaya Mashariki, kuna waziri mkuu mmoja maarufu sana anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill alikuwa ni waziri mkuu wa Uingereza. Alitoa hotuba yake maarufu ambayo inajulikana kama ni pazia la chuma au inaitwa Iron Curtain. Sawa eh? Sasa pazia la chuma ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa ni kipindi cha vita baridi ambapo ilikuwa hairuhusiwi taarifa za nchi za kibepari kuweza kusomwa katika nchi za kijamaa, na ilikuwa hairuhusiwi taarifa za nchi za kibepari kwa maana kwamba maisha yao, ustaarabu wao, demokrasia kuweza kusomwa kwenye nchi za Kisovieti, kwa lengo la kusema kwamba hawa nchi za mashariki wakiweza kujua zile faida ambazo wanapata nchi za magharibi, raha, demokrasia, uhuru, watakuja kuutamani demokrasia kimagharibi na kuweza kuachana na harakati za kijamaa.
Okay.
Kwa nini nimesema hivyo sasa? Unajua hizi nchi za Moldova, nchi za Poland, Belarusi, Ukraine, sawa eh? Nchi za Romania. Hizi nchi ukitazama zimekuwa zikiwa zinafata mfumo wa kijamaa kihistoria.
Alafu wao walikuwa Soviet, eh?
Of course, walikuwa ni Soviet. Katika mojawapo ya nchi 16 Moldova nayo ilikuwepo. Sasa hizi nchi kumbuka, nyingi zina historia ya nchi za kijamaa. Vya chama kimoja, sawa eh? Serikali ilikuwa inadhibiti mifumo ya kiuchumi na kisiasa, lakini vile vile wao demokrasia yao ilikuwa ni serikali kuweza kuamua na kuweza kupanga kuhusu wananchi. Yaani wananchi wanakuwa hawana nguvu dhidi ya serikali.
Ya serikali.
Sawa eh? Ndio kipindi cha vita baridi. Sasa tangu kuanguka kwa Umoja wa Kisovieti, sawa eh? Na kimsingi tangu alivyoingia rais wa mwisho wa Usovieti alikuwa anaitwa Mikhail Gorbachev. Na huyu ni muhimu, huyu alikuja na dhana mbili kubwa. Dhana ya kwanza inaitwa perestroika, dhana ya pili inaitwa glasnost. Sawa eh? Hizo dhana kuzitazama zilikuwa zinaelezea namna gani tuweze kufanya kitu ambacho kinachoitwa free market economy, soko huria, lakini vile vile serikali kutodhibiti mifumo ya nchi. Sawa eh? Mwaka 89 ukaanguka umoja, ukaanguka ukuta wa Berlin ambao ulikuwa unagawanyisha Ujerumani Mashariki, Ujerumani Magharibi. Mwaka 91 historia ikabadilika, Usovieti ukaanguka. Sasa kumekuwa kuna harakati ya nchi nyingi ambazo bado zina vinasaba, sawa na nchi za mashariki kuweza kuendelea kubadilisha siasa zao.
Sawa.
Sasa kwa nini ukitazama Urusi amekuwa ana shida na zile nchi ambazo zinabadilisha mtazamo wao? Nchi nyingi ambazo zipo mbali na mipaka yake amekuwa hana shida nazo kwa sababu si mbali, lakini nchi ambazo zipo karibu na mipaka yake ndo amekuwa na shida nazo.
Lakini zile ambazo ziko karibu.
Ukraine, Belarusi, Finland. Sawa, hizi ana shida nazo kwa sababu wanapobadilisha mtazamo wao kuhusu kubadilisha mwenendo na siasa zao inakuwa ni hatari dhidi ya usalama wake. Na Ulaya kutazama wana hizo harakati za kufanya zile nchi zote ambazo zilikuwa za kijamaa ziweze kubadilika ziwe katika upande wa Ulaya.
Zimemzunguka pale, ziende upande ule. Hata ukitazama alikuwa mshirika mzuri na ushirikiano mkubwa na Russia.
Yes.
Na baadhi ya watu wamekuwa wakisema hivyo kwamba endapo kama Putin akisikia hii ama taarifa, bila shaka itakuwa tayari imemfikia, inaweza ikawa sehemu ya kutengeneza uhasama mwingine, kwa sababu ni taifa ambalo lilikuwa ni ushirika na wako wote kwenye ile nani yao, walikuwa wote kwenye ule Soviet.
Anajua ndio. Yes, ambalo ushirika. Yes, Usovieti.
Alafu leo hii tayari kura imepigwa rasmi hivyo jana na wanaenda nchi za Ulaya.
Yes. Na bwana Lupokela, hizi nchi nyingi za Ulaya Mashariki, Urusi amekuwa akiamua siasa zao. Ukraine, Georgia, Belarusi. Amekuwa akiamua siasa zao. Yeye sio sehemu ya zile nchi, lakini kwa sababu cha kwanza ana majasusi. Na nilikuwa nikwambia kitu kimoja. Warusi wanamsema unasema hivi, samaki wanaogelea, ndege wanapaa, ila Warusi kazi yao ni kufanya ujasusi.
Yaani Warusi duniani kazi yao ni kufanya nini? Ujasusi. Wao ni master kwenye masuala ya intelligence. Kwa hiyo hizi nchi zote za kijamaa hizi za Ulaya Mashariki wamekuwa wakiziangalia kuanzia siasa zao, mitazamo yao, hata namna ya kuweza kuamua mustakabali wa nchi yao. Shirika lao kubwa kwa mfano la KGB, baadaye FSB kuna kipindi cha Boris Yeltsin wakabadilisha mtazamo. Sasa Moldova of course imeamua kuwa katika nchi za Ulaya kama vile ambavyo alivyoahidi Zelensky mwaka 2019 kwamba nikiingia madarakani sisi Ukraine tutaenda wapi?
Ukraine. Mimi nitaenda zangu kule katika nchi za Ulaya.
Za Ulaya. Kwa hiyo imekuwa ni harakati za nchi nyingi za Ulaya. Of course, na kweli demokrasia ya kimagharibi kwa macho inavutia. Uhuru, sawa, watu kuwa na uhuru, serikali haidhibiti wananchi, watu waweza kuandamana, lakini huko katika nchi za mashariki huwezi kufanya hivyo.
Ndio. Ndio. Huwezi kufanya hivyo.
Yaani kina Putin na bunge lao la Duma wanaamua sisi tunapanga nini kuhusu nchi yetu.
Ndio.
Sio wananchi waamue kuhusu nini serikali.
Waamue huko.
Hiyo ni tofauti kubwa kati ya ujamaa na ubepari.
Serikali.
Yaani ujamaa maana ni kwamba serikali inakuwa na nguvu na inapanga, inaamua haya mafuta, si ndio tunafanya nini?
Tunafanya nini? So nyinyi huko raia.
Sio huku kwamba makampuni makubwa ya mafuta yanaweza kuhodhi. Lakini kuna ujamaa kwa serikali inahodhi shughuli za kiuchumi, shughuli za kimkakati, afu inapanga dhidi ya wananchi wake.
Na wananchi.
Sasa hiyo katika mtazamo wa kimagharibi, mtazamo wa kimagharibi ni kama mbona kama hawa wanakuwa hawana uhuru?
Inawavutia watu wengi.
Sawa, wakiona kule Ujerumani wanaandamana, Ufaransa kule wanaandamana, lakini huku kutazama maandamano hayo ni hakuna. Sasa hiyo ni debate kubwa duniani kati ya ujamaa na ubepari. Je, ni mfumo gani ambao umekuwa unaweza kugavana siasa za kiulimwengu?
Nimekusoma sana hapo na ndio maana ukitazama walikuwa na makubaliano mbalimbali, walishawahi kuingia na Russia, wameandika vya kutosha mwaka 2021, mwaka 2013, kote huko mpaka mwaka 2023, mwaka 2012 wamekuwa na makubaliano mbalimbali.
Na Russia, yes.
Hata hiyo ya 21 na Urusi walikubaliana pia, bwana, hii mipaka hii tuachieni sisi, sisi tutaona namna gani tunawalinda ninyi.
Tuacheni sisi.
Lakini baadaye mambo kuwa ndivyo sivyo na jamaa wanawakimbia. Lakini jana rasmi, na nimeona wenyewe wana furaha wakipiga na picha. Sasa sijui tusubiri kinachofuata. Ndio wasiwasi wa watu wengi kwamba kinachofuata nyingine.
Isije kaanza operation nyingine.
Lakini mimi naamini itakuwa ngumu kwa sababu tayari upo kule, alafu watengeneze adui mwingine tena huku. Naona inaweza kawa ngumu. Bwana, jana limetoka tangazo kama sikosei, yes, jana, na nimeona rais wa Iran.